Na tuangazie taarifa inayofungamana na elimu ambapo licha ya Wizara ya Elimu kuahidi kuwa wanafunzi wa vyuo vikuu na taasisi za TVET wangepokea mikopo yao hapo jana, wanafunzi wanasema kuwa hawajapokea ufadhili wowote. Vilevile, wanafunzi ambao walipata ujumbe kwa ombi lao la ufadhili limethibitishwa, wanasema hakuna fedha zilizowasilishwa katika akaunti zao, wazazi sasa wakilalamikia swala hilo. Mwandishi wetu Elizabeth Kisiang'ani na mengi zaidi.
Ahadi ya serikali ya kuwa mikopo ya HELB ingewasilishwa hapo jana tarehe 7 inaonekana haijatimizwa ilivyotarajiwa, ambapo wanafunzi vyuoni wamesalia katika hali ya kuchanganyikiwa, huku wengi wao wakiwa ni wa mwaka wa kwanza katika vyuo tofauti tofauti, ambapo wanalalamikia changamoto wanazozipitia kufuatia ucheleweshaji wa ufadhili huo kwa miezi 3 sasa, ambapo kulingana na waziri wa elimu Ezekiel Machogu alisema kuwa wanafunzi hao wangepokea fedha hizo hapo jana, ambapo swala hilo halijafua dafu, huku baadhi ya wakazi pia wakilalamikia swala hilo.
Kwa sababu mambo ya basari kwanza, au wote watusaidia hata kidogo, tunang'ang'ana tu na watoto. Hata hii tamu yenye imeisha, hii tamu ya tatu, watoto wengi tu wameshindwa kufukuzwa. Hatujaona usaidizi yoyote ya serikali upande yoyote, hata upande ya HELB hatujaona.
Juzi wakapromise wakasema kwamba tarehe 7 watapeana pesa za HELB kwa wanafunzi. We are shocked. Yesterday has passed. Leo tuko almost tarehe 8 na hakuna kitu imeimplementiwa. So tunashangaa serikali inatudanganya ama ni nani anadanganya mwingine? Who is fooling who? Maana unasema leo, kesho unabadilika, unasema mengine. Na tunajua kwamba hawa wanafunzi wako pale, wako katika hali ya kungojea hizo fedha ziweze kuwakimu. By the end of the day utashtukia hawa wanafunzi wameweza ku drop out. Kama kulikuwa na mwanafunzi katika chuo ata drop out.
Wanafunzi hao wanaeleza kuwa tovuti ya bodi ya HELB imekwama, huku wengine waliofaulu kufungua tovuti hiyo wakisema maombi yao yamethibitishwa na pesa kuwasilishwa, lakini akaunti zao hazina pesa. Isitoshe, wanalalamikia hali ya kuchanganyikiwa zaidi, kwani japo imethibitishwa kuwa wamepata mkopo, hawajui ni kiasi gani cha ufadhili kilichoidhinishwa. Haya yakijiri, waziri wa elimu Ezekiel Machogu akitangaza kuwa shilingi bilioni 5.2 tayari zimetengwa kwa ajili ya mikopo ya wanafunzi waliojiunga na vyuo vikuu, huku akitetea mfumo mpya wa ufadhili ambapo wamepangwa katika makundi manne, ambapo wanafunzi walio katika mazingira magumu wanatazamiwa kupata asilimia 100 ya ufadhili, huku ufadhili wa serikali ukifikia asilimia 82, huku mkopo ukichukua asilimia 18. Wanafunzi wenye uhitaji mkubwa watapata asilimia 30 ya ada, wahitaji na wasiojiweza wanatakiwa kupata asilimia 93, huku asilimia 7 ikiwa ni michango ya kaya katika mahitaji yao.
Na ndiposa ndipo walipoingiza kitu inaitwa HELB ili iweze kusaidia wanafunzi katika mahitaji yao, wale ambao wametoka katika background ambayo hawajiwezi waweze kupata kitu ya kuwasaidia na kiwakumu katika masomo yao.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, niite Elizabeth Kisiang'ani.